Help me.
You made an oath. And it's now time.
Don't you preach about love, love in the kingdom, or don't you read the Bible?
Okay, if you want us to forgive you,
You
Yes.
kneel down before us.
bald man.
Kneel down before the Lord.
Yes.
You are going to make me more useless because I'm being watched.
Kneel down before the Lord.
So you are not even humble and you've come.
Which means ya kwamba bado uko na kichwa ngumu. Kneel down.
Before I kneel down.
We ni nani?
Na huyu nani? Na umetoka wapi wewe? Who is this?
Pastor,
Huyu kijana umeniharibia kanisa.
Si huyu ndio nilikuwa kwa kanisa lako?
Pastor, Pastor,
Umeniharibia kanisa. Unakaribu huduma yangu.
Eh?
Unajua imenicost nini kujenga kanisa?
Pastor Mathayo,
Unajua vile nitafuta wafuasi?
Ati
Unataka
Pastor Mathayo,
wafuasi.
nini kwangu kijana?
Pastor Mathayo,
Kwani?
What do you want from my life?
Okay.
Unataka nini kwa maisha yangu?
Pastor Mathayo.
Mimi hakuna kitu nataka kwa maisha yako.
Na unajua wewe ni mdogo sana. Hakuna kitu unajua katika ulimwengu wa kiroho.
Na wewe unajua nini?
Wewe ndio sasa pastor unajua kuhubiri, unajua wewe ndio unajua kuhubiri.
Nilimwambia hivyo, nilimwambia hivyo hakuelewa.
Mimi nilikuja tu kwa kanisa lako.
Wewe ndio unapigana na ulimwengu wa kiroho, unajua mambo gani
Hapana,
Hey, guys, hapa kumewaka.
wewe?
hapana, hapana, hapana.
Fire in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah
Wewe ni nini sasa?
Pastor
Sana ni
Lord, you are the Alpha and
Mathayo,
nini unataka kwa maisha yangu?
Omega, the mighty creator, King of kings,
Mimi hakuna kitu nataka kwa maisha yako.
Na kama ni wewe ni nani sasa?
Jehovah Lord. You say that no weapon fashioned against your
Pastor, Pastor,
Nani alikualika katika huduma yangu?
people, Jehovah Lord, shall ever prosper in the mighty name of Jesus
Nani
Okay.
Christ, Jehovah Lord.
alikualika katika huduma yangu?
May you continue strengthening us, giving us enough powers
Kwani umekuja kupiga kelele?
Unajua umeharibu nini kinukari kwa maisha yangu?
of the Holy Spirit, Jehovah Lord, so that we may able to fight all this.
Unajua umenirudisha nyuma.
For I pray, trusting and
Nimekurudisha nyuma kivipi?
Ni kama sasa kwa ukweli unataka nini?
believing. Jesus.
Niambie, niambie. Niambie unataka nini kwa maisha yangu?
Na we ni nani?
Please, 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 tulia kwanza.
Kwa maisha yangu.
We mzee, hebu
We can talk. We can have a conversation.
Wa usijifanye sijakuja kujuana.
tupeleke pole pole.
Huyu anajua vizuri kile amenifanya.
Nimefanya nini?
Amevuruga kanisa. Amevuruga kila kitu, mipango yangu. Na hiyo kanisa hujui imenisaidia na nini? Umejua nilitoka nayo wapi?
Okay. What is after your church?
Unajua maisha yangu vile nimeanzisha hiyo kanisa.
Wow. This is serious.
Unajua yale vitu nimepitia.
This is serious. This is so serious.
Mpaka nimeenda nimepata ajali.
So huyu ndio Pastor Mathayo.
Pesa yangu imeisha kila kitu. Sasa hivi sina kila kitu.
Yes, vipi vipi my amazing family, what's up my good people, is your boy here mwenyewe kama kawaida tunasema shukran. Kabla na baada ya kumaliza definitely my people, na jinsi ambavyo mnaona guys, tuko maeneo fulani ambayo sitaki kusema ni maeneo gani, lakini niliambiwa ya kwamba leo lazima tukuje hapa because a lot and a lot of things zinaenda kufanyika guys actually. Na jinsi ambavyo mnaona guys, tuko na Mr. Alex hapa hivi na tuko na Gravins, na mambo bado inaendelea kukua moto na mambo bado inaendelea kukua mazito definitely my people, because I can see ya kwamba the glory of the Lord is upon thee, na jinsi ambavyo mambo inaendelea guys, mambo itaendelea kukua hivyo hivyo because we trust in the Lord na tunaamini ya kwamba through Jesus Christ who strengthen us tunaenda kufika maeneo mbalimbali.
Amen.
Without wasting a lot of time, let me first of all pray and then niwaambie mambo inakuwa vipi my amazing family.
Yes.
Our God who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, Jehovah Jireh is your name, Alpha and Omega is your name, my God, my Father. May you continue to be with us, Jehovah Jireh, in each and everything that we are doing, my God, my Father. We will continue to glorify and to lift your name above all the names, Jehovah Jireh. My God and my Father, you have seen us, God, all through, God, in each and every challenges that we are undergoing, my God and my Father. You have been with us, God, and you promised, God, that you will walk with us, Jehovah Lord, through the paths, my God, Jehovah God.
Yes. Oh, glory be to God.
You are a wonderful God, you are a marvelous God, Jehovah Jireh, and thank you for accepting the names of the people into your holy kingdom, my God and my Father.
Yes. Amen.
May they be blessed, God, in accordance to your will, Jehovah Jireh. And those people who are still standing with David, Jehovah Jireh, to strengthen him, Jehovah Jireh, so that he can finish this race, my God and my Father.
Yes. Amen.
May you be with them, Jehovah Jireh, because you are a wonderful God, you are a marvelous God, and you are the most wonderful God.
Yes. Oh, Jesus.
May your will be done, but not our will, God. And it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Yes.
Alex, salimia watu bro.
Yes. To our able supportive brothers and sisters, once again, good afternoon. Yes, nachukua wakati huu, fursa huu kwa kuwapa salamu, na wasalimia sana nikitumai kwamba mko shwari, si ndio? Yes, I'm very, very glad to see you here. And at most, guys, the mission ahead of us is still not easy, si ndio?
Yes.
So the only thing, the only tool that you and I have is that being prayerful, si ndio? Ensure that you are always praying, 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 praying. And mostly, let us stand with our brother as well, si ndio? Yes, let us stand. You can stand with any way, through prayers, any support, you know? Yes, and we are very, very much glad at the same time. Thank you so much. Yes.
Yeah, so my family, jinsi ambavyo tuko hapa guys, there is a reason why tuliambiwa tukuje hapa definitely my people.
Yes.
Na one reason why tuliambiwa ya kwamba tukuje hapa kwa sababu tuliambiwa ya kwamba leo ndio ile siku ambayo tunafaa kuona the glory of the Lord.
Yes.
Kwa sababu we believe ya kwamba ile vessel ambayo inatumika pale ambayo ni vessel of David inaendelea kugain strength jinsi ambavyo inatakikana my family.
Yes. Actually.
Na kama bado huja stand with David guys, inamaanisha ya kwamba bado humpendi, si ndio?
Yes.
We want Akitoka pale atoke in power na atoke in grace, because we believe ya kwamba David ndiye anatumika kuchukua ile sanduku, si ndio?
Yes. Amen. Exactly.
Na ile sanduku tukiipata guys, that means ya kwamba tunaenda kumalizana na hii mission once and for all actually, and glory inaenda kukua kwa Mwenyezi Mungu, si ndio?
Yes. Amen. Amen. Kabisa.
We have to end this era. This era has to end definitely, my people.
We have to. Yes.
And for those people guys wenye walimiss ile chance ya kuandika majina yao kwa kitabu, I believe and I still believe ya kwamba there is always next time and there is always next time and there is always next chance and opportunity.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
So kama hizo wakati zitakuwa zimepatikana guys, don't lose time or don't waste a lot of time, because inaweza kuja na iende tena, si ndio?
Yes. Yes. Amen. Kabisa.
Inaweza kuja na iende tena.
Yes.
And I am glad guys, because those people who we wrote their names in the book, na those people wenye at least Saint himself aliandika majina yao kwa kitabu, all your names were represented, and we believe ya kwamba Mungu anaenda kukuwa pamoja na nyinyi, si ndio?
They were presented. Yes. Yes. Amen.
Yeah, so my family, ikuwe ni biashara yako, ikuwe ni kazi yako, ikuwe ni your source of finance, ikuwe ni anything, God is going to open ways actually.
Amen. Ibarikiwe. Yes.
Na jinsi ambavyo nilionyeshwa guys ya kwamba shetani anajaribu kufunga financial sources of so many people, na I believe ya kwamba this is now the time tutazifungua zote hizo njia zote ambazo zimefungwa.
Yes. Kabisa, kabisa. Kabisa. Yes. Shall be opened.
Najua ya kwamba kama uli represent that, God is going to open them, because we serve a living God.
Yes. And we are expecting testimonies.
We serve a living God. Yeah, we are expecting a lot and a lot and a lot of testimony, and we believe ya kwamba through these testimonies tunaenda kumove by far and far and far and far, sindio?
Yes. Yes. Kabisa.
So guys, how many people are expecting good news today? Mi nataka nione by sure of one, because me personally, as I was sleeping, niliona ya kwamba a lot of great testimonies are going to come, a lot of testimonies are going to come.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na mimi I expect ya kwamba testimonies are going to come, na ninajua ya kwamba we are going to win this.
Yes.
Actually, Alex, anything to say?
Yes. Yeah. So guys, venye mmeambiwa tu, me, I'm just glad. Let us continue being together. Let us continue being together. Manake hii war yenye iko ahead of us isn't easy actually. Isn't easy, and that is why we are always urging you guys to always continue being prayerful. Si ndio? Na venye mmeambiwa na ndugu yangu Riaga kwamba we need to stand with that vessel. We need to stand with that vessel. He was on a mission and still he is on a mission. Si ndio? There is a big victory we are expecting. There is a big victory we are expecting, and all we are going to achieve when we are together.
Yeah, and let us remind them ya kwamba Chantel bado amefungiwa na kuna mahali ambako Chantel ataenda until tumalize mission yetu, si ndio?
Tukiunite pamoja, si ndio? Exactly. Kabisa, na ile minyororo.
Yeah, bado amefungiwa na hakuna mahali ambako ataenda until tumalize mission yetu, hata ikuwe tutaimaliza lini, lakini tuliambiwa ya kwamba from today vitu zinaenda kukua nyororo.
Kabisa. Yes. Yes.
Kama on your side vitu zitaanza kukua nyororo, what about on our side?
Yes.
We have to fight this fight to the end.
Kabisa. We have to fight to the end.
We have to fight it to the end until tujue ya kwamba mambo itakuwa vipi, my amazing family, until tujue ya kwamba mambo itakuwa vipi, kwa sababu we believe, si ndio?
We have Yes. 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 We believe
Na ijulikane
kwamba upo.
wewe ni Mungu.
Oh, na ijulikane kwamba upo. Wewe ni Mungu. Na ijulikane kwamba upo. Wewe Jesus, Riaga.
Yes.
Nini imeingia kwa macho?
No. Hakuna kitu imeingia kwa macho.
Uko sawa?
I think ya kwamba it is just that glory of the Lord.
Yes. The glory of the Lord.
I feel the glory of the Lord.
Yes.
Yes.
Thank you so much. Thank you so much.
That is what is happening. I feel just the glory of the Lord and I feel you are exalted.
Yes.
Na nafikiria ya kwamba God is going to uplift us from one way to other, from one mission to the other.
Yes. Yes.
That is what, yeah, God is going to exalt us into various mission.
Amen. Amen.
And I believe ya kwamba by the end of today, by the end of tomorrow, each and everything shall be accomplished.
Yes. Yes.
And guys, let us continue to stand with David and to make strong, because tunajua ya kwamba maybe maisha yake inaweza kuwa in danger in one way or the other.
Yes. Yes.
But when we stand with him, maisha yake haiwezi ikakuwa in danger.
Yes.
That is what I believe.
Riaga, jana tukiwa live, Saint aliweza kutuonyesha the presence, the existence of the queen.
Yes.
Gravins, uliona?
Eh, niliona.
Yeah?
Yes.
Ilikuwa ni kitu ingine inakaa.
Inakaa lizard.
Lizard.
Unajua obongo bongo. Obongo bongo.
Hiyo ndio
Ni ile kitu inafanyanga kichwa hivi. Inafanyanga kichwa hivi ikikuona, alafu tena ina camouflage na environment. Ikikuja, ikikuwa kama hapa na isimame hapo, inaweza turn into the color of that your trouser.
Hiyo si nini? Hiyo inaitwa chameleon.
Chameleon. Jesus.
ndio bongo bongo.
Kwani chameleon na obongo bongo ni kitu tofauti?
Yeah, those are different.
Mimi hata sijui bongo bongo ni.
Yeah, no. Obongo bongo in Dholuo actually, in mother tongue.
Yes.
Lakini chameleon in English in a way that kila mtu anaweza understand.
Okay.
Yeah, chameleon.
Yes.
So alikuja in terms of chameleon
Yeah. Na ilikuwa imeland mali.
Lakini hakutuapproach.
So I think she came to pick informations.
information. Yeah.
Yeah, but then there was the presence of the saint. We were protected. We were fully, fully protected by the powers of the Holy Spirit.
Bro, umejaa hata nimesimama hapa. I don't know the reason why.
Yes. Yes.
Naona tu tears zinakuja into my eyes actually.
Are they tears of victory?
Me, I don't know. I feel ya kwamba nimesimama hapa na tears zinakuja in my eyes definitely, my people.
Tears of victory. Yes.
So I don't know what is happening. I don't know what is happening. Yeah, Gravins, sijui kama unaweza mulika. Yeah, niko hapa lakini tears zinakuja into my eyes automatically.
Jesus.
So I don't know ni tears za nini, but I believe ya kwamba yes.
Yes. Unajua Riaga, kuna kwanga na different types of machozi. Kuna ile ya huzuni, kuna ile ya furaha na kuna gani?
Ile tu ya upepo, ile inatolewa na upepo.
Pia kuna ya upepo.
Eh.
Jesus. So where do you think you are falling?
May I think hii ni ya furaha ya kwamba we are winning this battle and we are winning and more and more people are going to stand with David.
Amen. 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 Amen.
Na jinsi ambavyo mlisikia ku stand with David ni those special sacrifice, na una mention ya kwamba let us strengthen the soldier, si ndio?
Yes. The special sacrifice actually.
A soldier is in the war, we have to strengthen the soldier, aendelee na aendelee na asikate tamaa, si ndio?
Amen. Amen. Kabisa. Kabisa. Yeah, unajua?
Na sisi tunataka tufike pale kama kila kitu at least iko, we are at the bro.
Yes. Riaga.
White dove imepita,
White dove followed by the black dove.
black dove.
Confusion, confusion.
What dove imefika?
Confusion. Unajua nilikuwa nataka kusema kitu na all of a sudden zikapita.
Yes.
So I was trying to say Riaga.
Ni kama white dove imeenda, that is a sign of victory.
Yes. Ehe.
Na hiyo ndani ya victory, black dove inataka kutrace hiyo victory back.
Victory ika withdraw it. Si ndio?
That means ya kwamba ni kama tuliwin, lakini the black dove inajaribu ku trace that winning back, and it is not going to happen, guys.
Yes. Oh Jesus. Yes.
Yeah, it is not going to happen. I believe so.
Yeah.
I believe ya kwamba haiendi kufanyika, my family.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. So, unajua Riaga, I was trying to say, unajua maybe these people have not understood the fight that David is really fighting in that kingdom.
Yes, I believe ya kwamba yes. Yeah. Yes.
Unakumbuka jana akikuja kutuambia vitu ambavyo ameshuhudia kwenye hiyo kingdom.
Yes.
A lot of evil and weird things.
Yes.
Eh? And that's why we were encouraged by saying that he should be fed strong. Like he should always remain strong.
Yes. Yes.
Let the vessel be fed. Si ndio?
Yes, let the vessel be strong and let the vessel be strengthened, because this is the first time David is being sent in something like that when he is alone.
Yes. Strengthened actually. Very serious. Yes.
Akiwa peke yake, akiwa man solo.
Very serious.
So the only thing tunaweza fanya ni kumuombea na to make sure ya kwamba the vessel is very very strong with him actually, because there is nothing much that we can do.
Kumwombea kabisa. Yes. Yes. Actually.
But we believe ya kwamba if we believe in God na kila kitu tuweke kwa mikono ya Mungu, guys, we are going to win this.
Actually. Yes. Kabisa.
We have to win this.
Victors, we are victors.
We have to win this if we believe in God.
Hatujaipoteza.
Yes, we are going to win this automatically.
Hatujaipoteza. Yes.
So continue to be with us, continue to be with us, guys.
Amen.
Now we believe ya kwamba in the meantime God is going to anaenda kutawala, si ndio?
Amen.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Atawale Yesu, atawale.
Hata hiyo biashara yako, atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Thank you, Jehovah Lord. Atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Hata hiyo ndoa, atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Atawale tu, mwambie Yesu, atawale.
Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Thank you. Tawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Hata iwe ni nini ngumu zaidi, mwachie atawale. Financial breakthrough and everything.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Tawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale,
Thank you, Jehovah Lord.
Dismayed about the two
atawale
Tawale tu,
doves you've seen.
tu, mwachie Yesu.
mwachie Yesu.
Don't be dismayed about the two doves that you've seen.
What?
Today I come in humble peace.
Some irritating sound.
Don't be worried and
Ni nini hiyo Riaga?
Mtu anaongea ati don't be irritated with the two doves you see.
dismayed
The black dove and the white dove.
about
So is
the doves that have just passed.
Yeah.
and where?
Look ye, and you'll see me direct from the bushes.
Show yourself.
I come with a resemblance of humility,
Show yourself. Show yourself.
Hey, hey.
I come in the ambulance of humility.
Hey.
The white dove that you've already seen, Riaga.
Jesus.
It's a symbol of peace. The white dove.
So he's come with confusion.
The black one passed to introduce me.
Amekuja na confusion.
Umejua hizi vitu inakaa kama the white dove ni kofia yake and then the black dove ni hiyo nguo
Yes? Ni kofia yake.
No, be
yake.
Ni nguo mbaya hii.
not worried.
Jater.
Be not worried.
Apeleka.
The white dove symbolized the reason why I am here today.
Jesus.
The black one,
Unakumbuka chenye tuliambiwa?
Shika hii.
Eh? Riaga.
No, umejua we are winning this war.
We are winning.
You just relax.
Riaga,
We are winning this war.
Si ndio?
Riaga,
Jesus.
Don't call my name like that.
brother Riaga,
Call me Pastor Riaga.
Ati brother.
brother Riaga,
Ati brother. Since when?
unless I get the consent of the queen to call you pastor. Because if I call you pastor in the kingdom, I will be punished more than I've yet been punished.
So how is that one our problem? How is that one our problem?
Listen to me.
Ni nini nimekuleta hapa?
I have come in peace. For I have tried all avenues. You've made me fail. You've made me the most useless agent of the queen. And the most recent one torments me. And I am not liked again in the kingdom.
Glory be to God. He's not liked.
Listen to me, Brother Riaga.
So I told you God is going to fight for our war.
There is more
And he fights indeed.
that we could gain if you came to the dark world. Your men and women would not realize that you are on our side.
Hey.
All your Christian followers, friends and family would not know if you are on our side. That is why I took time to always persuade you. I came for those close to you and lured them to the kingdom.
And what has happened? What has happened?
And you know, the new one whom I initiated, Abukudu.
Ati Abukudu.
Even it has been difficult for the spirits to rise in him. Why are you tormenting us?
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sema Yesu ni Bwana.
Why are you tormenting us?
Sema Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Sijaruhusiwa kumsifu huyo Yesu wenu, maana tukielewana pengine nitayasema maneno hayo yako. Unaona jinsi ulivyotutesa. I tried my level best with the powers that were conferred on me by the queen.
Jesus.
Wacha leo confess. Acha tunyamaze ya confess. Unajua hadi amekuja kama mtu mwingine.
Kabisa. Polite.
Alikuwa anatufundisha pale shule.
Yes.
Alikuwa anaitwa Mr. Oroa.
Yes.
Hadi leo
Naomba unisikize ndugu.
Yes.
anaongea kama huyo mtu.
Yes.
Naomba unisikize ndugu.
You know, you...
Maneno ya mwalimu wako wa Kiingereza naomba uachane nayo. Umetutesa na mimi umenidhalilisha kabisa. Sina maana tena mbeleni.
Amen, amen, amen.
Amen.
Glory, glory, glory to God.
It pains me.
Glory, glory, glory to God. Glory, glory, glory to God.
Glory, glory, glory to God.
Glory, glory,
Amen.
The kingdom is weakened.
glory to God. Glory, glory, glory to God.
Continue exposing yourself.
Glory, glory, glory to God. Glory,
Glory,
Riaga,
glory, glory.
glory, glory to God.
Riaga,
Glory, glory, glory to God.
Glory, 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 glory to
Amen.
would you please stop and I join you?
God. Glory, glory.
Join what?
Join us in which way?
Welcome me to your side because you've made me useless the other side.
To our side.
Eh?
Embrace me.
Eh?
So you want to, you,
When I look at the Bible, which you read, because we also read that Bible. Because before my masters were thrown away from heaven, we used to be very close to God.
Eh?
Until God did not want for us to share power, because tulikuwa tunataka power.
So meaning they even have the idea. The idea of the scripture in the Bible.
oh, oh, you have heard him.
They have bought them. I've heard him.
Ati walikuwa wanataka power, wanataka power.
Nataka power.
Oh, we unataka power.
Na huyo Mungu wenu
Hey.
Akaamuru mkubwa
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Kaka Riaga, naomba unielewe, maana
So unataka kutoka from that kingdom ukuje kwa hii kingdom yetu, the kingdom of
Aanze kutusumbua.
sasa chombo changu cha kazi, na unaelewa nikisema nini, ulioitoa kwangu ukanifanya mwanamke.
light.
You see you are confused.
Mimi sikutoa chombo chochote cha kazi.
Sikiza na unisikize vizuri sana.
Na ni chombo gani unaiongelea?
Ni chombo kipi?
Wewe unayeongea na Mungu one on one, ni wewe, si wewe?
Si mimi.
Na wewe nakufahamu vizuri sana kwamba una uwezo mkubwa in the spiritual world.
Leo wanatambua mambo ya Mungu.
Listen to me.
Let me tell you one thing, Riaga. Unajua, they have even gone to an extent of buying the idea in the scripture of the Bible to lure people still.
I beg.
Yeah.
Listen to me. We were family. That is why you have to accept me back.
Anajifanya mjanja.
In the olden days, there was no Satan.
A liar.
And where did Satan come from?
You see, after your jealous God did not want to share power, he threw my masters out of heaven.
You lie, you lie. So you are still talking of jealous God.
If you were not jealous, you would have divided power. Tungegawa power.
So why do you want to join the jealous God?
Where do you want to join the jealous God?
I am tired. Did I tell you that I'm tired?
And who made your master?
You are not tired, you are desperate.
I am requesting before you are sent, come in. Please, let us make peace when there is time.
Will you help us get the casket? That is the question.
If you make me useful again,
Oh no.
I will help you.
Hey.
Huyu amekuja hapa kutaka ligodho yake tena.
You see, one of the things, do you know how much the kingdom is trembled? Do you know how much the kingdom is weak because of you?
Kama ule anakaa ni master wao wanatembea.
Do you know how the kingdom is weak because of you?
Tani nashangaa.
We are smelling a rat even within the kingdom. We are not at peace with all our agents. We smell a rat. There is disloyalty arising. And we are smelling a rat.
So what do you want?
Before I am finished, please, brother, embrace me. Embrace me, brother. I come with humility. This war is too tight for me.
That is none of our business.
I'm requesting.
That is none of our business.
Let the oath that you took in that kingdom now help you.
That is none of our business.
Help me.
You made an oath and it's now time.
Don't you preach about love in the kingdom?
Okay, if you want us to forgive you,
Or don't you read the Bible? You
Yes.
kneel down before us.
bald man.
Kneel down before the Lord.
Yes.
You are going to make me more useless because I'm being watched.
Kneel down before the Lord.
So you are not even humble and you've come.
Which means ya kwamba bado uko na kichwa ngumu. Kneel down.
Before I kneel down,
We ni nani?
Na huyu nani? Na umetoka wapi wewe? Who is this?
Pastor,
Huyu kijana umeniharibia kanisa.
Si huyu ndio nilikuwa kwa kanisa lako?
Pastor, Pastor,
Umeniharibia kanisa. Unakaribu huduma yangu.
Eh?
Unajua imenicost nini kujenga kanisa?
Pastor Mathayo,
Unajua vile nitafuta wafuasi?
Pastor Mathayo,
Unataka nini kwangu kijana?
Ati wafuasi.
Pastor Mathayo,
Kwani?
What do you want from my life?
Okay.
Unataka nini kwa maisha yangu?
Pastor Mathayo.
Mimi hakuna kitu nataka kwa maisha yako.
Na unajua wewe ni mdogo sana. Hakuna kitu unajua katika ulimwengu wa kiroho.
Na wewe unajua nini?
Wewe ndio sasa pastor unajua kuhubiri, unajua wewe ndio unajua kuhubiri.
Nilimwambia hivyo, nilimwambia hivyo hakuelewa.
Mimi nilikuja tu kwa kanisa lako.
Wewe ndio unapigana na ulimwengu wa kiroho, unajua mambo gani wewe?
Guys, hapa kumewaka.
Hapana.
Fire in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah
Wewe ni nini sasa?
Pastor
Sana ni
Lord, you are the Alpha and
Mathayo,
nini unataka kwa maisha yangu?
Omega, the mighty creator, King of kings,
Mimi hakuna kitu nataka kwa maisha yako.
Na kama ni wewe ni nani sasa?
Jehovah Lord. You say that no weapon fashioned against your
Pastor, Pastor,
Nani alikualika katika huduma yangu?
people, Jehovah Lord, shall ever prosper in the mighty name of Jesus
Nani
Okay.
Christ, Jehovah Lord.
alikualika katika huduma yangu?
May you continue strengthening us, giving Us enough powers
Kwani umekuja kupiga kelele?
Unajua umeharibu nini kindukari kwa maisha yangu?
of the Holy Spirit, Jehovah Lord, so that we may able to fight all this.
Unajua umenirudisha nyuma.
For I pray, trusting and
Nimekurudisha nyuma kivipi?
Ni kama sasa kwa ukweli unataka nini?
believing. Jesus.
Niambie, niambie. Niambie, unataka nini kwa maisha yangu?
Na we ni nani?
Please, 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 tulia kwanza.
Kwa maisha yangu.
We mzee, hebu tupeleke pole
We can talk. We can have a
Usijifanye sijakuja kujuana.
pole.
Huyu anajua vizuri kile amenifanya.
Nimefanya nini?
Amevuruga kanisa. Amevuruga kila kitu, mipango yangu. Na hiyo kanisa hujui imenisaidia na nini? Umejua nilitoka nayo wapi?
Okay. What is after your church?
Unajua maisha yangu vile nimeanzisha hiyo kanisa.
Wow. This is serious.
Unajua yale vitu nimepitia.
This is serious. This is so serious.
Mpaka nimeenda nimepata ajali.
So huyu ndio Pastor Mathayo.
Pesa yangu imeisha kila kitu. Sasa hivi sina kila kitu.
Na pastor
Kanisa ambayo ingekuwa pahali yangu ya kujisaidia, tena hiyo umevuruga.
Kanisa ni pali pa kujisaidia ama ni pali pa watu
Unataka na inakuhusu nini?
Ndio nashangaa.
Inakuhusu nini? Mbona kanisa yangu?
Inanihusu.
Mbona tu kanisa yangu? Kanisa ni mengi. Mbona kanisa yangu?
Pastor.
Imagine tulikuwa kwa step 1, pastor, hata hatujaingia kwa step 2.
Pastor, mimi niko na swali.
Sina hiyo maswali sitaki kujibu.
Sasa unataka nini?
Hatujaingia kwa step 2.
Sitaki maswali. Nataka huyu tu aniambie.
Hatujaingia kwa step 2.
Riaga. Huyu kijana ni mdogo.
Pastor Mathayo.
Huyu ni wewe. Huyu kijana ni mdogo kabisa.
Before Lord is big.
Pastor,
Hata katika mambo ya mahubiri hakuna.
Before Lord is big.
Pastor,
Huyu hakuna kitu anajua.
Pastor,
Huyu kijana ni mdogo, hajaona mengi.
naomba unisikize, naomba niko hapa.
Sisi tumeona mapastors wengi. Tumeona wengi.
Pastor ya shetani, shindwe katika jina la Yesu pepo mbaya.
Na tumeona makanisa mengi. Wewe ndio umetoka wapi?
Pastor ya shetani, shindwe katika jina la Yesu pepo mbaya.
Si utuombee basi.
Hakuna kuombewa.
Si utuombee basi kama wewe ni
Pray for us. Pray
Hujui mimi naweza
pastor.
for us.
kufanyia wewe nini? Hujui yale vitu nakufikiria nikisikia kwa roho yangu.
Na umefika hapa aje?
We are covered by the blood of Jesus.
Umevuruga maisha yangu, unaniambia the blood.
We are covered by the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
Unajua the blood, hiyo the blood mnavuruga maisha yangu.
The blood of Jesus.
Na mnavuruga
The blood of Jesus.
We are covered by the blood of Jesus.
wafuasi wote. Eti nyinyi mnawahubiria ukweli.
And there is nothing you can do to our people.
Ukweli nyinyi ndio wa kweli, nyinyi mnajua ukweli.
Sisi hatuhubiri.
Nyinyi bado ni wanadamu. Na hayo vitu mnahubiri yote mmeambiwa.
Riaga. So it is true.
Hayo yote mnahubiri mmeambiwa.
It is true.
Si nilikwambia kuhusu Pastor Mathayo?
Ni ukweli.
Hakuna kitu mnasema hapa.
Ni ukweli.
Ni wewe niambie tu unataka nini kwa maisha yangu.
Mbona unakuja kutuvuruga?
Mi kitu nataka,
Hata msichana yangu Chantel mmeharibu, mmemwambia nini? Na mkapotea na akili yake yote.
hakuna akili tumepotea na unajua huyu?
Mnatoa mtoto kwangu, mtoto yangu.
Do you know him?
Do you know this man?
My daughter Chantel, na mnaniuliza kama ninamjua.
We are asking you a question.
Unajua huyu?
Unajua huyu?
Msinichezee akili.
Unajua huyu?
Unajua huyu?
Hiyo maswali sijakuja.
Okay, so there is a deal in between.
Mimi nimekuja tu nijue ni nini mnataka kuhusu maisha yangu.
There is a deal in between.
Wachana na maisha yangu.
Eh?
Wachana na kanisa yangu.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Wachana na Riaga.
Pale Kalivari yote yalikwisha, pale
Kama unataka maisha yako, kama unataka mazuri, wachana na
Pale Kalivari
Kalivari
maisha yangu.
yambe
yote yale, oh, pale
Wachana na maisha yangu na kanisa yangu.
yalikwisha.
Kalivari yote yalikwisha,
Wachana nayo.
Oh, pale
pale
Na tusiwahi kutana.
Kalivari yote
Kalivari yote pale
Enda kanisa ingine mhubiri hiyo Kalivari.
yalikwisha.
Hata Kalivari haiko hapa Kenya.
Goligotha yote yalikwisha,
Yote yalikwisha.
Kalivari haiko hapa
pale
Pale
Kenya.
Kalivari
Kalivari yote
Wachana na hiyo Kalivari, usiniambie.
yote oh, pale
Na kanisa yangu sio hiyo Kalivari.
yalikwisha.
Kalivari yote
Yote
Usiwahi, usithubutu tena.
yalikwisha, pale Kalivari yote ya,
yalikwisha. Pale Kalivari yote yalikwisha.
Mnaniimbia Kalivari.
pale Goligotha
Mnaniimbia Kalivari
Amen.
yote yalikwisha,
Golgotha.
Pale
pale
Musome map, muangalie ramani, muone Kalivari na hiyo Golgotha iko wapi.
Kalivari yote yalikwisha. And this is the beginning of that wrath.
Kalivari yote yalikwisha, pale
Hakuna.
Chuma kimotoni.
Wachana na kanisa yangu.
Kalivari yote yali,
Chuma kimotoni na
Wachana
oh,
bado.
na maisha yangu.
pale Kalivari
Inawahusu nini?
Yote
Mathayo
Inawahusu nini maisha yangu?
yali.
analia, pale Kalivari
Pale Kalivari Mathayo
Wachana kabisa.
Mathayo analia, oh, pale
analia.
Wachana nayo.
Kalivari Mathayo analia,
Wachana na maisha yangu. Hamjui machungu
Pale
pale
nimeyapitia nikijenga hiyo kanisa.
Kalivari Mathayo anakuisha.
Mathayo ana, oh, pale Kalivari
Hamjui ilinigharimu nini?
Na kiboko ya Mungu bado inakuja.
Mathayo analia.
Hakuna. Wachana na kanisa langu.
Pale Kalivari yote
Wachana na maisha yangu. Mimi nimekuonya.
Oh, Bwana Yesu
yanakwisha.
Nimekuonya.
anameremeta.
Nimekuonya. I've warned you.
Oh, Bwana Yesu
I've warned you. Kama una masikio, wachana na
Anameremeta.
anameremeta.
maisha yangu.
This is the beginning na bado.
Oh, Bwana Yesu anameremeta.
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa.
Kwa Pastor Mathayo
Anameremeta.
Imeremete pahali ingine.
anameremeta.
Imeremete kwa makanisa ingine.
So,
Sio yangu.
Anameremeta.
okay.
Sio huduma yangu.
Pastor Mathayo.
Iende imeremete huko kwingine.
Ni nini hiyo nimekuharibia?
Haya, nyamaza.
Mimi
Nyamaza sasa.
Ni nini hiyo nimekuharibia?
wafuasi wangu wako wapi? Wafuasi wangu wako wapi?
Katika jina la Yesu.
Wafuasi.
Mipangilio yote ya kanisa.
Riaga katika jina la Yesu.
Hata sasa hii nikihubiri Riaga, watu hawanioni kama mtumishi.
Riaga.
Umekuja hati na nguvu zingine. Wewe umetoa wapi? Nani alikutuma kwangu?
Ati watu wakuoni kama mtumishi.
Kwa nani nilikualika? Nilikwambia nahitaji hiyo nguvu yako kwa huduma yangu.
Hapana,
Mimi niko na nguvu zangu.
uko na nguvu zako.
Yale nilianza na huduma.
Lakini si pia tuko na nguvu ya Mungu.
Sitakuhitaji Riaga.
Mungu Mwenyezi aliyetuumba alituambia ya kwamba alinialika katika kanisa lako Pastor Mathayo, akaniambia ya kwamba lazima nikuje
Asikutume kwa kanisa yangu. Akutume kwa hayo makanisa. Asikutume kwa kanisa yangu.
Pastor anavaa buti.
nikahubiri kwa kanisa lako, na kwa sababu hiyo ndio sababu nilikuja kwa kanisa lako.
Sitaki kusikia.
Usikuje basi.
Sema
Nitarudi.
Usikuje.
Nitarudi.
Kama unasikia?
Sema Yesu ni Bwana.
Kama wewe ni pastor wa ukweli, tualike kwa hiyo kanisa yako.
Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana.
Mimi sialiki watu.
Tualike.
Kuna vile wenye wamekuja watakuja tu. Kuna vile Mungu atawaleta.
Mbona
Na sio nyinyi.
Atawaleta.
usitualike kama wewe ni pastor wa
Riaga,
Sio nyinyi.
ukweli?
Riaga, sio wewe.
Sio sisi, si mimi.
unaona ulivyofanya.
Wewe kwanza una heshima. Ukienda kwa huduma ya mtu usikuje na kelele yako. Hiyo mahubiri yako enda uhubirie.
Ati kierere.
Kwanza enda uanzishe huduma yako. Uhubiri yako hiyo na miujiza yako hiyo unasema ni ya haki. Ati ni ya kweli. Kabisa, enda.
Riaga, unaona ulivyotetemesha anga letu.
Kanisa lako kama ni la ukweli litasimama.
Unaona ulivyotufanya.
Mimi uonywe.
Unaona ulivyotufanya kaka.
Mimi umeonywa.
Hey. We are covered by the blood of Jesus.
Umeonywa.
Unavyotutesa kwenye anga.
So what will happen kama sijakata? Because hata saa hii
We are covered by the blood of Jesus.
Mimi nimekuonya.
nataka kukuja kuambia watu wetu, nataka kukuja kuambia watu kanisa lako jinsi ambavyo liko.
Tafadhali sio kanisa yangu. Usikuje.
Huh?
For your good.
Pasta huyu mmemtesa.
Don't come to my ministry again.
I will come.
Pasta huyu nyinyi mmemtesa.
Kama unapenda maisha yako, usikuje.
I will come.
Na usione kama ni mchezo.
I will come in
And that is the least thing that should
Usione kama ni mzaha.
Jesus name. I will come in Jesus name.
fire in the
I
Imenikost maisha,
mighty
will come.
imenikost mali
I
name of Jesus
yangu.
will come.
Christ.
You will come.
I will. Mali imeenda wapi?
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Mali imeenda wapi?
Ujui nimegharamika nini na nini na zile mashida nimepitia nikisimamisha hiyo kanisa. Ukujua lengo yangu ya kuplant that church au kujua hiyo ni siri yangu, haikuhusu.
Na lengo yako ilikuwa gani? Ati siri yako.
Na siri.
Don't ask me questions.
Oh, hey.
Nyinyi ni vijana wadogo wadogo.
We don't understand anything.
Mnaruka ruka mbele ya watu ni watumishi wa Mungu.
So we don't understand anything.
Natumai unatazama ulivyotuhangaisha.
Hakuna kitu. Mna understand nini?
Sasa mbona una jam?
Pasta huyu mmemtesa.
Pastor, uko na sauti nzuri sana ya kuhubiri.
Wacha kunichezea.
Ya kuhubiri.
Sikubali tu, sikubali tu tukubatize
Wacha kunichezea. Usinifundishe nini?
Aanze
kuhubiri neno la Mungu
Ubatizo gani?
ndio hiyo sasa.
ya kweli.
Ubatizo gani? Uko na kiburi. Mbona huwezi kuheshimu wazee?
Kiburi ni wewe ndio uko nayo.
Unaona hadi ako na kipaji ya kuongea akifunika macho.
Hata huwezi kuheshimu kanisa ya mtu. Hata huwezi
Unaona?
Kabisa.
heshimu kanisa, huwezi heshimu hata watumishi wakuu. Wakuu wale wazee. Wale hata kama ni mnabii kushinda wewe. Wewe ni nini umejua katika ulimwengu wa kiroho? Umeona nini?
Wewe na kierere yako mingi.
Umeona nini?
Tunakuuliza swali.
Na mbona unalia?
Do you know this person? Who is this?
Mbona unalia?
Ah, mbona una jam?
Mbona unalia?
Unajui machungu nimepitia.
Acha kierere mzee.
Machungi gani?
Ujui kama ungejua kweli.
Huyu ni nani?
For your good, please, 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 Riaga, please wachana na kanisa yangu.
Niachana kanisa yako.
Leave alone my church.
Oh, David.
Leave my ministry.
Naomba hivi.
Leave it.
Yes, unaomba aje?
Enda hubiri kwingine.
Naomba hivi ndugu.
Eh?
Kwende kwingine.
Mkamkabidhi mtotowe aende naye nyumbani.
Na mtoto yangu Chantel.
Nataka mkabidhi mtoto wake aende naye nyumbani.
Mtoto yangu Chantel nirejeshewe.
Maana huyu mmemtesa sana.
Sijui mmembrainwash, sijui mmemfanya nini.
Huyu
Mmemhubiria nini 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 ya haki ya hiyo mnahubiri.
Pastor Mathayo huyu.
Na mtaka arejee kwa mkono yangu.
Riaga, naomba unisikize vizuri.
Ni mtoto yangu. Ni mtoto ya nyinyi, muhubirie watoto wenu. Huyo ni wangu.
Uchungu wa mwana ajuae mzazi.
My daughter Chantel is my daughter.
Narudia, uchungu wa mwana ajuae mzazi.
Is my daughter. Mwachane na yeye. Mwachane na yeye.
Mkabidhi mwanawe.
Si ni wewe umekuja umetoka hapa kurukaruka unataka kurudi on our side ama si wewe?
Hey.
Naomba usikize hivi. Wacha maneno mengi.
Si wewe.
Unajua Riaga.
Si wewe.
Mkabidhi.
Riaga, for your information. Sisi tusikutane na wewe tena na mostly usiwahi kuja kanisa yangu.
Pastor, mimi kitu na okay.
Tafadhali sitaki maneno mengine hata tusikutane.
Mathayo, Mathayo, nikuulize swali. Nikuulize tu swali.
Swali gani?
Ile kanisa umeijenga katika dhabihu gani?
How does it concern you?
Yes.
Eh?
How does it concern you?
Simjibu. We need to answer.
Katika msingi gani?
How does it unataka kujua kama nani?
Kwa sababu umekuja hapa ya kierere
Inakuhusu nini? How does it concern you?
na umejua wafuasi wako wanakuona.
Ni ministry yangu, huduma yangu. Hujui vile nimeanzisha, hujui vile nimesuffer.
No, okay, umejua wafuasi wako wanakuona. Wafuasi wako wanakuona.
Unajua uko na members wanakuangalia sasa hii.
Wanakuona.
Wananiangalia na wanajua vile umewavuruga na vile umewapotosha ukiwadanganya.
Angalia hapo ukiongea.
Nimewapotosha.
Umewatoposha potosha.
Guys, nimewapotosha. Mimi nataka tu nijue.
Please leave alone my ministry.
Hey.
So zile miracles umekuwa ukifanya kwa hiyo kanisa ni za ukweli?
Shindwe katika jina la Yesu.
Does not concern you. Miracle is miracle.
Look at this name. Ati huyu ndio sasa master wake. The black man.
Miracle is miracle.
The black
Guys, this is getting
Kwani wewe
man.
interesting.
ndio unajua miracle?
This is getting
Jesus.
Are you a miracle maker?
interesting.
Wewe ndio
Nikuulize, zile miracle umekuwa ukifanya ni za ukweli ama ni za uongo?
inakuhusu nini?
Miracle is miracle.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Ni za ukweli ama ni za urongo?
Wachana hiyo, hata usiniulize maswali kama hizo.
Riaga.
Ati mtu amepona HIV.
What I want to know, unataka nini kuhusu maisha yangu?
Ati amepona HIV.
HIV.
Hiyo inawahusu nini?
Ati mtu amepona HIV.
Na inawahusu nini?
Riaga.
Haituhusu, lakini tunafaa tu
Riaga.
Basi wachana nayo.
tukujue ukweli.
Riaga.
Wachana nayo. Haijawahusu.
Tangu utembelee Pastor Mathayo,
Wachana nayo. Na mimi nimekuonya.
Na nimekuonya na nakuonya.
Hajaiona mazuri kwenye maisha yake. Na sisi tuliomtuma tuna mauchungu.
Because the light of the Lord is there.
Okay.
Tuna mauchungu.
The light of the Lord is there.
Look at.
Pastor Mathayo, the
Unasikiza?
Look at.
light of the Lord is there and
Look at.
Ajali
Mungu
Kumaanisha
mlioileta.
anafanya kazi.
You are still very young man.
Mungu anafanya kazi.
Ajali mlioileta.
Hayo maneno mnaingilia inawashinda akili, inawazidi miaka.
Ndugu yangu, ajali mlioileta.
Hakuna ajali tulileta.
Yeah.
Hakuna ajali yenye tumeleta.
Nyinyi bado ni nyinyi nimeumia kwa mambo yenu.
Hii ajali mlioleta. Huyu pasta mmemuumiza sana.
Mpaka mnaniambukiza kisukari,
Eh?
Kisukari.
pressure kwa yale maneno nikifikiria kuhusu hata huduma yangu, familia yangu, njia zangu
Pesa imerudi. Pesa imerudi nyuma.
So alidevelop pressure.
zote mmevuruga. Na bado mko hapa mnaniambia Kalivari.
Wo. Pale Kalivari yote yamekwisha.
Mnaniambia kale Kalivari. Hiyo Kalivari yako peleka mbali kijana.
Pale Kalivari yote yame Oh, pale Kalivari
Peleka mbali. Na ukinikaribia tena utajua Kalivari,
Kama yote yalikwisha,
yote yamekwisha.
utajua Kalivari haiko hapa karibu.
basi tumalize shida za wanadunia
Pale Kalivari yote yame Oh, pale Kalivari yote yamekwisha.
Utajua Kalivari haiko hapa Kenya. Ukinikaribia tena utajua Kalivari haiko hapa Kenya.
Pale Kalivari yote ya Oh, pale
Utajua Kalivari iko mbali.
kwenye anga letu.
Funga virago vyako uende.
Goligotha Yesu alikufa.
Hatupendi kelele. Riaga,
Pale Kalivari yote yamekwisha.
Pale Kalivari yote ya oh, pale Kalivari Mathayo analia.
Hey, yote
Pale Kalivari
naomba uwe na heshima kwa mhubiri mmoja
Kalivari yote
yote yame oh,
wetu.
yamekwisha.
pale Kalivari Mathayo hangaika.
Mimi nimekuonya na sitasimama hapa nikiendelea kusikia hiyo vitu unaimba.
Pale Kalivari yote oh, pale hakuna mali unaenda. Mimi kitu nataka uniambie, wale wafuasi ambao uko nao wanajua ya kwamba na, umejua kwa ile kanisa ya Mathayo nasikia ya kwamba ili mtu afanyiwe miujiza lazima akuwe na mzingi fulani, eh?
Miujiza. Mzingi. Kabisa.
Lazima atoe kitu ndio miujiza ifanyike.
Kabisa. Yes.
Ati viwete wamepona, ati vipofu wameona, ati yes.
And to make it funny, the powers is being given by this evil man here.
Hata wakati wote katika ulimwengu wa Injili
Eh? Eh.
Yes.
kuna miujiza zimetendeka. Na nyinyi ni kama Wafarisayo. Mnajaribu kujifanya nyinyi ni mnahubiri uhaki.
Ati Wafarisayo.
Mnajaribu hapa kuhubiri ati nyinyi ni mnahubiri uhaki.
Yes.
Nyinyi hamkuona hata wakati huyo Yesu tunahubiri.
Riaga, naomba
Yes.
Si kuna miujiza zilitendeka na bado watu walikuwa questionable.
usikize vizuri.
Ni nyinyi mlikuwa mnachunguza chunguza. Nyinyi ndio mko na hiyo maroho ya
Eh?
Naomba usikize hivi.
hamuna imani, hamuna kuamini. Miujiza ikitendeka, amini ni miujiza sababu it is beyond your thoughts.
Guys, mnasikia venye ako na convincing words.
Usijue imetoka wapi.
Hujui ni miujiza.
Usijiulize miujiza imetoka wapi.
Mnasikiza venye ako na convincing words.
Kama ni kupona, bora mtu amepona.
Wewe ndio unajua kutofautisha miujiza ni gani na gani.
Bora mtu amepona.
Mtu akipona amepona.
Wachana na maneno mingi ya kutafuta amepona njia gani.
Mtu akitajirika ametajirika.
Mtu akiwa na mali, wacha kule mali.
Shida sio kupona. Shida ni akishapona baadaye anahangaika.
Nani huyo?
Si unajua.
Mahangaiko ilianza kitambo.
Mahangaiko huwa inaweza rudi, inaweza rudi.
Ilianza kitambo.
Na sisi kwani sisi ndio tuliweka
Kwenye
Their healing is
mahangaiko?
enzi za Adamu.
temporarily. It is not permanent.
Sasa mbona uponye na uhangaishe baadaye?
Jesus.
Naomba unisikize. Naomba pengine muda wako umeisha, wapigiwa simu Pastor Mathayo.
Usishike hiyo simu hapa.
Pengine muda wako umeisha hapa.
Jesus.
Mimi nilimotangulia hapa, nilimwambia huyu ametuhangaisha.
So unataka ni delete hizo videos nilichukua kwa kanisa lako?
Sikiza nikwambie kitu.
Wewe kama kuna video ulikuja kuchukua video kwa kanisa, angalia huyu. Ulikuja kuabudu ama kuchukua kuni expose?
Ruhusa ulitoa wapi? Ruhusa ya kuchukua video ulitoa wapi?
Kama wewe ni wa haki, ulikuja kuchukua video kwa kanisa ama ulikuja kuabudu?
Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus.
Hapana, mimi nilikuja
Kunivurugia kanisa.
Pastor Mathayo.
sikukuvurugia kanisa. Mimi nilikuja ili watu ulimwengu
Nikulaani.
Pastor Mathayo.
Nikulaani.
wewe huwezi nilaani.
Nikulaani.
Pastor
Huwezi
Laana yako
Mathayo.
nilaani.
We bado ni kijana, una nguvu.
Hauwezi
Hakuna
Nguvu zako ni kidogo,
nilaani.
ati
Hauwezi
umedanganywa.
nikulaani.
nilaani. Huwezi nilaani.
Pastor Mathayo.
Wewe jilaani.
Naweza kukumaliza kabisa.
Wewe jilaani.
Naweza kumaliza. Kwanza
We,
laana yako haina power.
ufikirie, ujue nilitoka wapi na hiyo nguvu.
msiharibu jina ya msiharibu the name pastor.
Pastor Mathayo.
Usiite pastor Mathayo.
Unamwona huyu ndugu Kakta, huyu ndugu Riaga. Baada ya ajali ile na vurugu mingi sana aliyoileta in your own church, nilimtumia wale wabunge wetu
Eh?
wamuite kwenye kikao.
Eh?
Tuliingilia njia ya askari na serikali. Alimuitwa pale, sijui ni nguvu gani aliyoitumia.
Continue revealing yourself.
Wale wabunge wakakuwa wako na PG meeting, kesi ikashindikana.
Eh?
Hadi wa leo kupata muda umekuwa
Wanajua.
Wanajua everything.
tabu.
Hadi nikapewa kazi huko, imagine.
Yako na kiburi.
Eh?
Hadi nikapewa kazi huko.
Kiburi ya kuvunja ministry ya watu.
Hapana, hiyo si kiburi.
Siku ya nyani
Hiyo si kupuru.
Wacha nikuongeleshe ndugu yangu.
kufa, miti yote huteleza.
Nasemanga mipango ya Mungu kweli ni za,
Ni za ajabu.
Ni za ajabu.
mipango za Mungu kweli ni za,
Ni za
Ni za
Hizo nyimbo
ajabu.
ajabu.
mnaimba zimeimbwa.
naweza kwenda
Naomba
Juu.
juu, kwenda chini, kwenda
nikueleze hivi. Unaona hao wahubiri wote duniani, hao wakubwa.
Amen.
Unaona hao wahubiri wakubwa
Jesus.
Tunawaona.
wakiongozwa na Pastor Mathayo. Kila mmoja
Eh?
tuliwapa pete 7
The seven rings.
zenye nguvu. Pete ya kwanza
The seven rings.
Achana nayo.
ni ya nguvu na uwezo wa kuponya.
Achana nayo.
Pete ya kwanza iko na uwezo ya nguvu na kuponya.
Hii imewazidi
Kuponya.
Umejua
fikira.
Yes.
tulikuwa
Pete ya pili
Exactly.
Haya.
Exactly.
ni ya the spirit of discernment and foretelling the future.
Eh?
pete ya kwanza ni ya kupona.
Kupona.
Pete ya pili, spirit of discernment and foretelling the future.
Na si watu wamepona. Wamepona na wametestify.
Yes, endelea pete ya pili.
Naomba unisikize kwa umakini ndugu.
Na kusikiza. Lazima watu wasikie.
Amen. The seven rings.
Pete ya tatu
Pete ya tatu.
ndugu yangu, hiyo pete lina maana.
Eh? Ya tatu.
Endelea kusema maana.
Unawaona
Eh.
wakubwa wanaoendesha nchi,
Eh.
hiyo pete
Eh.
imewatia mamlakani mwetu.
This is serious.
The ring,
This is serious.
Leo lazima tujue ukweli wote.
We have to
we call the third ring the super ring because it is the ring of the economy.
The super ring.
Pastor Mathayo, acha kuninyoshea mkono.
The ring of the economy.
Hiyo ndio ring, hiyo ndio pete inayoongoza hao wakubwa, na utapata imevalishwa kwenye kidole hiki.
Hizo mkono zako zitabaki hivyo venye unafanya. Eh? The third one.
It is made of gold.
Huyu anakutusi, unamwambia ati
Hey, Jesus.
The ring, it is the only ring
anakutusi na wewe unafikiria
Shindwe katika
made of pure gold.
Guys, this is serious.
wewe unafikiria ati
The third one, amefanya
That third ring is made of pure gold
guys, today I have seen.
hey, Jesus.
from the gold mines of Congo.
Kweli shetani ni mwongo. Sikiza venye tunadanganywa.
Pete ya nne, naomba usikize.
Jesus.
Stori za ajabu.
Pete ya nne, we call it a lifestyle ring.
Lifestyle ring.
Kwa wale wanaovaa zile mavazi za kitajiri,
Eh?
wale wanaopenda magari mazuri duniani.
Jesus.
It is a lifestyle ring. You want to live flashily. Pete ya tano, naomba unisikize, ni pete inayowinda roho za watoto, hasa wadogo waliozaliwa na wale wanaoenda shule.
Eh?
Pete ya tano,
The fifth ring.
it is made of pure diamond.
Hizo ni zako.
Hiyo diamond. Hey.
It is made of pure diamond.
Toboa tu siri, toboa siri. Leo ni siku ya siri kujulikana.
Pete, naomba unisikize, maana muda wangu umeisha.
Fichua. Fichua kabisa.
Pete ya sita, mnanisikiza vizuri?
Nani anakusikiza? Piga kelele.
Pete hii imetengenezwa kwa mchanganyiko of the finest stones of the world. Ina metameta. Pete ya sita. Na hiyo pete pia inaashiria nambari 666, nambari kuu ya usajili. It is the harvest ring, the ring of harvest. Unavyoona makanisa yetu yanajaa, we unafikiria ni kawaida.
Ehe.
Oh, ndio maana kanisa ya huyu ilikuwa imejaa. It was abnormal.
Unameona
Unasikiza?
Ilikuwa inafurika.
when you see the stadiums being filled, even presidents don't do that.
A large congregation.
Only our pastors do it. Even presidents cannot fill stadiums.
Can you mention those pastors?
I don't take orders from a mortal being like you.
Hiyo ni siri yao. Hiyo ni siri yao bro.
You bald man.
I wish tungepewa nguvu, Saint angetupea nguvu tu za Angetupea tu mamlaka
Alituambia ya kwamba alituambia leo ni siku ya siri. Leo ni siku ya siri kujulikana.
Naomba usikize vizuri kabla sijaondoka, maana muda wangu umeyoyoma. Pastor, nataka tuondoke na wewe wakati nitakuwa nimemaliza,
Uende wapi?
maana nina jambo nataka nikueleze.
Inawahusu nini? Inawahusu nini?
Hii pete ya saba, naomba munisikize kwa makini. Hii pete imebeba viungo vitatu. Kiungo cha kwanza ni ndoa, ya pili usherati, ya tatu vyakula. Leo hii watu wanapenda vyakula zile ambazo wananunua in high end hotels. Wewe unafikiria ni nani anamiliki mahoteli hayo ya kifahari? Unaweza taja mmoja naye omba kwako mwenye anamiliki mahoteli hayo ya kifahari? Unaye hata mmoja?
Go ask your father.
Unaona the high-end supermarkets and stores, we own them. And your people, once they get their salaries, they run to great supermarkets. We will give them points to keep on buying from us. Tell me which supermarket you go to and you are not told to take a card. You think who make that card?
Jesus Christ.
Hey.
Hizi ni siri ambazo pastor mimi hata hizi ni siri lazima watu lazima wajue.
Siri gani? Sikia. Sikia Riaga, sikia kijana. Mimi nataka wafuasi wangu washawishi vile uliwaharibu warudi kwa kanisa. Hujui ilinigharamia nini ili nikiwapata.
Ushawishi
Sasa niende ni wa convince warudi.
Vile uliwahubiria yale viliongea mimi sijui. Uwashawishi warudi kwa kanisa sababu ni wewe uliwavunja moyo.
Si mimi, ni Mungu.
Ni wewe uliwaharibu, uliwavuruga.
Ni Mungu, si mimi.
Nimekwambia hii, na kama hutafanya hivyo, kama hutawarudisha kwa kanisa yangu, hakuna amani kati yangu na wewe.
Namaliza. Hizo pete saba uliosikia nimezitaja, ndugu Riaga, hizo pete saba nilizozitaja, uwe makini sana, maana nguvu zilizo ndani zao hazina amani na wewe.
Hakuna.
And I'm very ready for them.
Hizo pete saba,
I'm very ready for them.
kabisa.
kila mhubiri,
Alex, tutoke hapa.
Yes.
Hao watu washatupatia siri zao.
sikiza,
Continue exposing your
Hakuna kitu, hakuna kitu,
sikiza,
foolishness.
hakuna kitu.
naomba usikize,
Continue exposing your foolishness.
naomba usikize.
Wachana na huduma yangu. Wafuasi wangu warejeshe.
Twende sisi, twende kama.
Yeah.
Kwenda kabisa.
Wow, Alex, it's so serious.
This is
Guys, this, guys, this is so serious. And guys, can I tell you something? The saint aliapia akiniambia ya kwamba the reason to why nani anaitwa nani huyu hii pepo inakuja hapa in black amekasirika na alikuwa anataka kukuja on our side ni kwa sababu queen alitumia ile
yes. Yes. Ligodho, ligodho.
ligodho kukula nayo supper. That is the reason why imekasirika.
Hey. Yes, imejam
Guys, wacha nitawapatia uondo na udaku in our next video.
kabisa.
So right now the only thing you can do is just subscribe, like, share and comment.
Exactly. Yes.
Till we meet again, I think ya kwamba kila mtu ako makini na mmesikia kila ambacho wamesema, because walituambia kwamba leo tutasikiza siri na hizi siri zote ndio hizo zimeshajulikana.
Yes. Kabisa.
Let us continue to strengthen the David akiwa pale, na najua ya kwamba each and everything is going to be successful.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Gravins, zima hiyo kamera tutoke hapa.
Amen. Amen.